Yes, kwenye Enewz ya EastAfricaTV leo tuko na msanii wa muziki wa dance Charz Baba ambaye alifunga ndoa kwa mara ya tatu mwanzoni mwa mwaka huu na iligundulika baadaye kwamba alimuoa ex wa Alikiba. Japokuwa ni maswali mengi yalikuwa yanaulizwa kuhusiana na maisha ya Charz Baba baada ya kufunga ndoa, ataendelea na muziki, lakini pia huyo mke wake ndio ilikuwa story zaidi.
Na nakumbuka siku ile ile ambayo alikuwa anafunga ndoa bana, ilibidi si tumuulize. Unajua tena hatuwezi kuiweka moyoni, lakini Charz Baba kwa siku ile alikataa kuyazungumzia. Lakini kilichopo ni kwamba mke ambaye amemuoa Charz Baba ni kwamba aliwahi kutoka na msanii wa Bongo Flava Alikiba, lakini Charz Baba yeye anasema kwamba aliamua kufunika kombe mwanaharamu apite, then maisha yaendelee. Nice, au?
Yeah.
Alikiba familia yake ni family friend na familia ya mke wangu. Kwa hiyo ni watu ambao karibu katika shida na raha, misiba, masherehe kama hivyo. Hata ukiangalia harusi ya mdogo wake Alikiba, mke wangu alishiriki kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, family friend na familia ya mke wangu.
Kuna ugumu hapa watu wanavyomuhusisha labda Alikiba na mkeo bwana, ndo tuseme makaburi yalofunikwa hatutaki kuyafunua.
Wanasema
Pengine Alikiba bila kuoa Nairobi, mkeo angeolewa na Alikiba.
hilo silijui. Silijui, pengine na mimi pia ilikuwa katika mabano kwangu, sijui, siwezi kujua. Unajua mahusiano yanakuwaje? Mpenzi wako wewe mpya alikuwa mpenzi wa mtu wa zamani.
Unanitolea mfano mimi, sio?
Nasema hivi yani huyo mpenzi wako wewe mpya sasa nimepata toto, yani nimepata bonge la toto. Hilo toto lilikuwa toto la mtu nyuma huko. Nimepata bwana, huyu bwana alikuwa bwana mtu zamani. Kwa maana mara nyingi wanasemaga unafunika kombe ili mwanadamu apite. Tunaacha ya zamani. Kila binadamu anaishi kwa historia. Mahusiano ya mzunguko mrefu sana. Mahusiano ni kama cheni ya baiskeli unavyoona katika flueli mbele na nyuma. Kwa hali hiyo ukisema unamchunguza bata, bwana kumla waga atakuwa kwa tabu, unakula kuna tema mate. Kwa hali hiyo mimi mke wangu alikuwa ni mwanamke wangu miaka kama 10 iliyopita nyuma. Nilikuwa na mahusiano yake mapenzi kama girlfriend na boyfriend. Akasafiri yake akaenda nje ya nchi huko katika utafutaji wake mwenyewe, kakaa miaka mingi sana. Mpaka rudi alikuwa na mambo yake huko mengi mengi masafi na mabaya. Mimi pia nilikuwa na mambo yangu mengi masafi na mabaya. Kwa hali hiyo unapoona sasa tumefikia wakati tunaweza tukawa pamoja, unasemaje, uko tayari? Niko tayari. Uko tayari? Niko tayari. Kwa hiyo tunaweza tukakaa ndani tukasikilizana lugha moja. Yes, yes. Siku zote ndoa ni makubaliano na maridhiano ya watu wawili. Kwa hiyo mimi nimeridhia kuwa naye, yeye ameridhia kuwa na mimi, kwa hali yake, kwa hali yangu. Kwa hali hiyo kama alikuwa na mahusiano ya nyuma sitaki kufahamu. Kama alikuwa na mahusiano ya nyuma yeye hataki kufahamu. Na ndio maana nasema kwamba tufunike kombe ili mwanadamu aweze kupita. Mapenzi ni mzunguko hivi, yanazungukaga hivyo. Kwa hali hiyo usimchunguze mpenzi wako asikuchunguze, mtaishi vizuri. Lakini ukitaka kurudisha historia ndo balaa hapo. Baba wa taifa tulimzika tarehe fulani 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 fulani, kumbukumbu ya baba ya taifa ni hivi na hivi, ndio vitu tutakavyovikumbuka. Lakini mapenzi ukumbuka, unakuwa unajitia ghadhabu ambayo ina
Tufunike kombe, mwanaaramu apite. Wache waseme kwamba mke wangu,
wazungumze. Najua mtu akatazi kusema, lakini ndio hivyo. Ndio maana ulianza kusema hapo, Charz ulishakuwa na mahusiano fulani sister. Yatazuka mengi. Huyo Charz katoka na kina Woya, atazungumza alitoka na kina Wolper, atazungumza Charz alitoka na kina nani, sio alitoka na kina nani. Hivyo yani mambo yatakuwa mengi sana, lakini yeye kasema na mimi nikasema mambo yako sawa.
mke wa Charz na Alikiba, mambo ya zamani, tufunike kombe.
Siyajui. Mimi siyajui kwa sababu ndio nasema kwamba historia inabaki kuwa historia na maisha mengine yanaendelea kuwa maisha mengine. Wewe unafikiri kwa nini Kiba alikuja kuperform pale? Wakati anajua kabisa mwanamke yuko na shababi mbele pale. Yuko na bonge la bwana. Mimi bonge la bwana najua. Kwa hiyo ndio hivyo.
Usishangae wengine wanaweza wanadata, weni wangu wa moyo wa leo na kesho baadaye. Wengine wanaweza wanadata, wena wangu wa moyo wa leo na kesho.
Huyu sio kama wale kwenye raha wako wote.